Idadi kubwa ya watu wanapoanza biashara hupania kutimiza malengo yao ya kupata faida kabla ya kuamua kuipanua kwa njia moja au nyingine. Hata hivyo, kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii, mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaangazia mwanamke mmoja kwenye barabara ya Ngong ambaye aliamua kuwekeza pesa zake zote kwenye zaidi ya biashara sita kwa mkupuo.
Unapowasili kwenye chumba hiki cha kusafisha nguo, taswira ni ile ya mkakamavu ambaye ameamua kwa hali na mali kuwekeza katika biashara hii iliyo nadra nchini. Mashine tano za kufua na kukausha nguo. Kwa takriban saa 3 nguo ziko tayari kuvaliwa. Lakini ni hadi nilipovutiwa na chumba hiki kingine ambapo ususi wa watoto unaendelea. Mary Mbugua, mkurugenzi wa Golden Maple, akaniarifu nisiwe na shaka, kwani kunacho chumba cha ususi wa watu wazima na nikipenda hata kinyozi iwapo nitakuwa nimeandamana na rafiki wa kiume. Na tutakapomaliza kuna sehemu maalum ya kula, bora mfuko.
Kwanza nilikuwa na tumaini ya kuanza kazi yangu, kujiajiri, na kitu ya pili nilikuwa nataka ku create job for Kenyans. So my most important inspiration ilikuwa kutafutia watu wengine riziki.
Nyumbani na mama wa watoto watatu ambaye aliamua kugura ajira ya miaka 24 kwenye benki. Anasema kwamba ndoto yake ni kuyakidhi mahitaji ya wateja wake kikamilifu. Rafikiye Jane amekuwa kigezo muhimu katika kuwafikia maazimio haya.
Tuseme kwa mfano, baba anatengenezwa nywele yake, ananyolewa, mama anatengenezwa kucha, ama pengine anatengenezwa, anashukwa nywele, na pia chakula iko hapo, mtoto akisikia njaa, na nguo zinaendelea kuoshwa. Kitambo amalize wote kutengenezwa hiyo urembo, nguo zao ziko tayari. Wanatoka wanaenda nyumbani, nguo zikiwa safi, wamekula na wako warembo.
Hata unapotaka kukandwa, huduma hii ipo yote mikononi mwa Mary, anayesema biashara ni kujitolea pasi na masharti. Japo kwenye msimu huu wa siasa biashara imekwenda chini, Mary bado ana matumaini ya kunawiri kadri muda unaposonga.
Na mtu akiwa na faith na weke Mungu mbele, atakulinda, atakushika mkono na idea zako zitaenea.
If you have a child, you come with them for the saloon, for the kinyozi, and even there is a very big playground outside.
Kwa wengi kuwekeza kwenye biashara zaidi ya moja kwa mkupuo ni kuhatarisha akiba yako, lakini kwa Mary Mbugua inahitaji ukakamavu, na ndio maana yeye ni mwanamke ngangari. Cecilia Wakesho, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.